Sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Baraka Ngemba. Kubwa, wakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika Yanga wamelazimishwa sare ya bao 1-1 na Al Ahly ya Misri uwanja Taifa Dar es Salaam katika mchezo wa kwanza hatua ya 16 bora.
Hatimaye mambo yameanza
Yanga walijiweka katika wakati mgumu zaidi kutokana na historia za timu za Misri kuwa wanapokuwa wenyeji wa mchezo hucheza kwa kiwango kikubwa ili kusaka matokeo mazuri zaidi. Na sasa Yanga watasafiri kwenda Misri baada ya wiki mbili katika mchezo wa marudiano. Wageni Al Ahly ndio waliokuwa kwanza kupata bao la kuongoza kabla Yanga kufanya mashambulizi ya kushtukiza na hatimaye kusawazisha baada ya winga Abubakari kupiga krosi safi iliyofanya beki wa Al Ahly kujifunga na kufanya mchezo huo kwenda mapumziko, timu zote zikiwa sare ya bao 1-1. Kihistoria timu hizi zimekutana mara tano katika ligi ya mabingwa Afrika, mara zote nne za awali timu ya Jangwani Dar es Salaam ikitolewa. Mara ya kwanza wababe hao pia walikutana wakati miaka ya 1982 katika raundi ya pili, na Yanga ikatupwa kwa jumla mabao 6-1 ikifungwa 5-0 Cairo na kulazimishwa sare ya 1-1 Dar es Salaam Tanzania. Mwaka 1988 zikukutana katika raundi ya kwanza, Yanga ikatolewa kwa jumla mabao 4-0 yaliyofungwa Cairo baada ya kutoka sare suluhu ya 0-0 Dar es Salaam. Mwaka 2009 Yanga Afrika wakatolewa kwa jumla mabao 4-0 wakifungwa 3-0 Cairo na 1-0 Dar es Salaam katika raundi ya kwanza. Pia Yanga ikaandika historia mwaka 2014 ilipofunga kwa mara ya kwanza Al Ahly Dar es Salaam 1-0, bao pekee la nahodha Nadir Haroub Cannavaro, kabla ya kwenda pia kufungwa 1-0 pale mjini Alexandria na pia kufanya mchezo huo kwenda kwa njia ya penalty na Yanga kufungwa penalty 4-3. Kesho wawakilishi wengine wa Tanzania Azam FC katika kombe la shirikisho watakuwa pale Azam Complex wakicheza dhidi ya kikosi cha Esperance de Tunis cha pale Tunisia kwenye kombe la shirikisho. Ushindi wa Tanzania pia kwenye mchezo huo wajumuike kwa wingi kuitazama Azam ya Tanzania ikicheza na Esperance ya Tunisia. Msanii nguli wa muziki wa dance ambaye pia aliwahi kutamba miaka nyuma, Ngongo Onawembo maarufu kwa jina la Ndanda Kosovo amefariki dunia asubuhi ya kuamkia leo akisumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo vilivyokuwa vikimsumbua kwa muda. Ndanda ambaye aliwahi kutamba na wimbo wake wa Jimmy Chocolate amefariki katika hospitali ya Muhimbili kufuatia kuzidiwa na hali iliyopelekea kuanza kutapika damu. Mjomba marehemu Ndanda ambaye pia ni msemaji wa familia ya Cardinal Gento akizungumza na Channel 10 kwa njia ya simu amesema kuwa Ndanda amefariki akiwa na umri wa miaka 38 akiacha watoto watatu na mke mmoja. Ndanda Kosovo alijipatia umaarufu mkubwa zaidi katika bendi yake ya Wajelajela Original kutokana na jinsi alivyokuwa akitumia mtindo wake wa kusakata jukwaa kwa staili ya kuvutia sana jukwani. Msiba wa Ndanda upo Kinondoni ambapo maamuzi ya mazishi na maziko kufanyika yatasubiri hadi mama yake atakapowasili kutoka Kongo. Kikundi cha sanaa za ngoma ya asili cha Machozi Theatre Group chenye maskani yake Temeke, Dar es Salaam kimetia fora katika tamasha la vijana wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam lililolenga kukumbushana juu ya masuala ya afya uzazi na jinsia kwa vijana.
Kikundi hicho kilichokuwa kinatumia mitindo mbalimbali ukiwemo uliovutia wengi wa kisnake ulikuwa kivutio kwa vijana wa chuo hicho waliohudhuria tamasha hilo kufuatia maudhui yaliyokuwamo kwenye nyimbo zao kuhamasisha vijana katika masuala ya afya ya uzazi na ujinsia kwa vijana, ikiwemo kupata ushauri na upimaji wa virusi vya ukimwi. Akizungumzia malengo ya tamasha hilo ambalo ni la tatu mwaka huu kwa uratibu wa Umati Tanzania, mshauri wa wanafunzi wa chuo hicho Ukende Luziga amesema licha ya kuhudhuriwa na idadi ndogo kutokana na sababu kadhaa, matamasha hayo yamekuwa na tija.
Lengo la kufanya matamasha kama haya ni kuwalenga vijana kubadilisha tabia. Sasa tabia kama tunavyojua sio jambo la kubadilika kwa siku moja. Ni kitu ambacho kinahitaji muda, na kunapohitajika muda manake lazima sasa ufuatilie uone mambo yanakwendaje.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wamezungumzia tamasha hilo.
Kwa kweli elimu imeniingia na hata wenzangu wamefaidi katika uelewa wa namna tuishi vipi.
They have done it, somehow they have done, but they have supposed to make other many ways in order to enable all youth to know how to be handled.
Upendo Daudi ambaye ni afisa vijana Umati mkoa wa Dar es Salaam akiongoza kichuo cha Temeke, Mbali na kuzungumzia mafanikio ya tamasha hilo, ameviomba vikundi mbalimbali vya sanaa ikiwemo ya uchongaji na uchoraji kutumia sanaa husika kuwasilisha ujumbe kwa vijana juu ya masuala ya afya na uzazi na jinsia.
Kwa mabadiliko yapo, tunaona kwamba vijana wanapata uelewa, mabadiliko ya tabia, wanaona kwamba kuna umuhimu wao kama vijana kupata huduma za upimaji wa VVU ili waweze kujua wanafanyaje kama wanachuo, na kwa sababu wao ni taifa la kesho, wazazi wa kesho, kuna umuhimu kwao pia kutumia uzazi wa mpango ili waweze kujikinga na mimba zisizotarajiwa.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Namna sasa ni habari za michezo za kimataifa kwa ufupi. Ligi kuu ya nchini Uingereza imeendelea wiki hii ambapo mchezo mapema kabisa ulikuwa ni kati ya Arsenal the Gunners na West Ham, ambapo matokeo ya mchezo huo timu hizo zimetoshana nguvu sawa. Andy Carroll akifunga mabao matatu hat-trick hiyo na kuiwezesha West Ham kuizuia Arsenal kwenye mbio tuseme za ubingwa wa ligi hiyo. Chelsea pia wakipoteza leo 1-0 katika mchezo wa hivi leo uliochezwa wa ligi kuu ya kandanda ya nchini Uingereza. Huu ni mchezo wa Arsenal the Gunners na West Ham hapo.
Nuevamente para el chileno, también entre lateral y central, ganando las espaldas, gente que queda enganchada, y todo esto lo aprovecha Alexis Sánchez para definir ante la salida de Adrián y colocar el 2-0, noveno gol de Alexis en Premier, 13 en toda la temporada, lleva 3 por Champions, 1 por Copa.
Na basi mtazamaji, mwisho wa habari za michezo na burudani. Punde ni utabiri wa hali ya hewa, kisha tuelekea tena kwa Kisa Mwaipiana hapo baadaye kuhitimisha taarifa ya habari.
Mpenzi mtazamaji, habari za weekend. Tafadhali naomba dakika chache nikuletee utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Ripoti ya mvua kwa masaa 24 yaliyopita mpaka ilipotimu saa 3 asubuhi leo, baadhi ya vituo vimeendelea kuripoti mvua kama unavyojionea mwenyewe kwenye runinga yako. Ikiwa kiwango cha juu cha mvua kimeripotiwa katika kituo chetu kilichopo Mbamba Bay kilichoweza kuripoti mvua kiasi cha milimita 247.6, ikifuatiwa na kituo chetu kilichopo Naliendele kilichoweza kuripoti mvua kiasi cha milimita 157.4. Ikiwa ni viwango vya juu kabisa vya mvua. Tafadhali wakazi wa maeneo hayo, kama kuna athari yoyote iliyotokana na mvua hiyo, mnaweza mkatutumia picha kupitia katika akaunti zetu za Facebook pamoja na Twitter. Picha za anga zikituonyesha hali ya mtengenezo wa mawingu katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika maeneo kanda za Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Morogoro wote pamoja na pwani yote ya bahari ya Hindi, kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, katikati pamoja na kusini, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache. Kwa hapo kesho, kutokana na mifumo ya hali ya hewa inatuonyesha katika ukanda wa Victoria, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Wakati pwani yetu yote ya bahari ya Hindi pamoja na mkoa wa Morogoro, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo mengi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Iringa, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na tunatoa angalizo katika pwani yetu yote ya bahari ya Hindi pamoja na mkoa wa Morogoro kwa ujumla, kwani tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa. Tafadhali wakazi wa maeneo hayo, naomba mchukue tahadhari. Upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na katikati mwa nchi yetu, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa bahari tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria tunatarajia upepo uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea mashariki, na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa pia ni makubwa kiasi. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa hapa nchini na kwinginepo barani Afrika. Kwa hapa nchini tunatarajia maeneo mbalimbali ya nchi yetu yatakuwa na viwango vya joto vilivyo vya wastani. Wakati kwa barani Afrika kiwango cha juu kabisa cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 41 katika mji wa Khartoum huko nchini Sudan. Kutoka Mamlaka ya Hewa tuna la ziada. Kama una swali au ushauri, tafadhali tuwasiliane kupitia katika tovuti unazoziona katika runinga yako. Asante na usiku mwema.
Na mtazamaji, kabla tujahitimisha taarifa yetu ya habari, hebu tujikumbushe kwa ufupi yaliyojiri katika taarifa yetu nzima ya habari kwa usiku wa leo kwa njia ya muhtasari.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein atangaza baraza lake la mawaziri na kuteua viongozi watatu kutoka vyama vya upinzani. Mfalme wa Saudi Arabia Salmani Saudi aahidi kujenga daraja takalounganisha Misri na Saudi Arabia kupitia bahari ya Sham. Na katika michezo, mabingwa wa Tanzania Yanga na Al Ahly ya Misri zamenyana vikali katika mechi ya klabu bingwa barani Afrika jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa habari hii, jina langu ni Kisa Mwepiana, nilikuwa sambamba na Baraka Ngemba. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata vya